هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya darsa zetu zilizotangulia, kisha tukapokewa na shekhe mwingine katika darsa zetu, lakini insha Allah leo tutaendelea na darsa zetu. Kwa bahati mbaya, darsa yetu hii inayotakiwa kuanza imeanza ikiwa imekutana na changamoto ya kiulimwengu, imekutana na vita ambavyo vyaendelea Mashariki ya Kati baina ya Wairani, ya jeshi la Irani, majeshi ya Irani na washirika wake tabaan, pamoja na Muamerika na Israeli wakiwa na wao vile vile na baadhi ya washirika wao. Lakini kama tunavyojua, membari zetu za msikitini zipo kwa ajili ya kutoa huduma, na huduma mbalimbali, iwe ya kiroho iwe ya kijamii, ni sehemu katika huduma ambayo zinatakiwa tuhakikishe kwamba tunazipata katika misikiti yetu. Leo nikaona nizungumze darasa la muhimu ambalo darasa hili litaambatana na yale yanayoendelea Mashariki ya Kati na baadhi ya nukta za msingi ambazo pia twaweza kuzidurusu katika yanayoendelea Mashariki ya Kati. Jambo la kwanza nataka kusema kwamba tujue katika Uislamu, ulimwengu wa Kiislamu, Uislamu haukuruhusu wewe kuanzisha vita. Uislamu haukutumi kuanzisha vita. Na mkiangalia yalojiri Mashariki ya Kati, sio Mwirani alianzisha vita, kwa kuwa anajua Uislamu kabisa wamkataza kuanzisha vita, bal Muislamu haruhusiwi kuanzisha vita, bal Muislamu anaweza kuingia vitani, anaweza kuingizwa katika vita. Kwa hiyo kuna kutofautiana hapa katika haya maneno mawili, kuna kuanzisha vita na kuingizwa vitani. Muislamu haruhusiwi kuanzisha vita, lakini Muislamu anaweza kuingia vitani. Na mtaona namna mzee yule walomuua Ayatullah al-Uzma Fadilat As-Sayyid Al-Qaid rahmatullahi alayhi. Sayyid Qaid ni katika viongozi wakubwa wa Kiislamu katika dunia ya leo na ulimwengu wa leo, ambaye alikuwa akitumia hikma kubwa sana kuhusiana na vita baina ya Israeli na Iran. Alizuia mambo mengi. Tazama namna yaliyotokea kwa yeye tu kutokuwepo, yamefanyika mambo mangapi? Kaangalie namna Israeli namna ilivyofanywa, kaangalie namna kambi za Marekani zilivyochakazwa Mashariki ya Kati. Lakini ikiwa ina maana ya kwamba hakuwa yule mzee yuko tayari kuhakikisha kwamba ana uwezo, anataka na anatarajia kufanya mashambulizi yoyote katika nchi yote. Israeli alianza katika vita ya kwanza, wakapigana siku 12 karibuni, lakini wakafanya malipo ambayo yalikuwa makubwa zaidi, machungu zaidi, wenyewe wakastopu vita, na tutakuja kuzungumza hapa sasa. Kwa hiyo tubaki katika nukta ya kwanza, Uislamu hautumi Muislamu kuanzisha vita, bali Muislamu anaweza kuingizwa katika vita, anaweza kuingia katika vita, na pana sababu ambazo lau zikitimia katika sheria ya Kiislamu, hapa ndipo Muislamu anaweza kuingia vitani. So kuanzisha vita, kuanzisha vita ni swala ambalo halimo, bal sababu zinazompelekea kuingia katika vita ni sababu hizi ambazo nakutajieni. Sababu ya kwanza ni ad-difa'u 'anil nafs, kujilinda. Hii ni sababu ya kwanza ambayo inaweza kupelekea wewe, inaweza kukusukuma wewe umelazimishwa kuingia katika vita, ikakulazimu wewe kuingia katika vita. Sababu ya kwanza ni ad-difa'u 'anil nafs, kuhakikisha wewe unataka kuwalinda watu wako, wataka kujilinda, wataka kuwalinda watu wako. Na sababu hii sio tu iko katika Uislamu, bal hata sheria za kimataifa. Katika miongoni mwa sheria za kimataifa, sheria iliyopita katika sheria za kimataifa ni sheria. Sitakusema wameikopi katika Uislamu, lakini nataka kusema kwamba ni sheria pia ambayo iko katika nini? Umoja wa Kimataifa. Kudefense watu wako, kudefense yourself, hivi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuhami nchi yako, kuhami watu wako. Hii ni miongoni mwa sababu ambayo inaweza kukupeleka wewe kuingia katika vita. Ndio utaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man qutila duna malihi fahuwa shahidu, atakayeuawa kwa sababu ya kuipigania mali yake, kuilinda mali yake, kuihami mali yake, kuhami rasilimali zake, basi huyo amekufa shahidi. Number 1. Wapigania we rasilimali kama namna walivyo Iran. Wa Iran wanafanya nini? Hupigania rasilimali ya nchi yao, kwa sababu ni target ya Muamerika kuhakikisha kwamba anapora katika kila nchi, katika kila taifa, katika kila taifa. Nadhani mmeona alivamia Venezuela, alivyovamia Venezuela, alichokitaka nini? Yeye alikuwa ana shida na rais, ana shida na rais. Sasa hivi Venezuela iko chini ya Marekani katika kila kitu, katika rasilimali zake zote zinatakiwa ziingie katika mfumo wa Marekani. Nchi za Kiarabu, hizo nchi za Kiarabu ambazo tunazizungumza leo kama Qatar, Bahrain, Kuwait, hizi nchi za Kiarabu tunazojua, Saudi Arabia, zote zikichanganywa na Saudi Arabia, zote hizi nchi hizi hazina maamuzi yake binafsi. Yaani ni nchi ambazo ziko under control, chini ya Muamerika. Yaani pale ukitaka kuweka lau wewe nchi yote duniani wataka kuweka ubalozi wa Saudia, ile ruhusa ya kuweka ubalozi huwezi kuipata mpaka ile ruhusa itoke kwa Muamerika au Muisraeli peke yake ndio utaweza kufanya. Kwa hiyo zile nchi zote hizi Mashariki ya Kati, hizi nchi za Kiarabu zote ziko chini. Katika nchi ambazo alijaribu katika zilitamani kuwa kama Irani, katika nchi ambazo zilizojaribu kukua kama Irani, mmojawapo Lebanoni. Kwa hiyo Lebanoni ilitaka kuwa kama Irani, manake isiwe inamilikiwa na rasilimali zake ziwe za kwao wenyewe, zisiwe za Muamerika wala za Muisraeli. Lakini walisaidiwa na nani? Wamesaidiwa na Wairani. Ndio Lebanon ile iko namna ilivyo, ina mamlaka yake namna ilivyo. Nchi nyingine ambayo ikajititimua kujakisha na mamlaka yake wenyewe ni Syria. Syria nayo ilijititimua wakati wa Bashar al-Assad, lakini yule rais wa Syria alipohadaiwa na wa Marekani na Waisraeli kwamba hivi vita hawa jamaa mwisho wa siku waweza kukushinda, akaitishwa tu kikao cha kwanza Saudia. Alipoenda tu Saudia, aliporudi akasema nataka majeshi yote ya Irani yaliokuwa ndani ya Irani yaondoke, sitaki tena jeshi lolote kuona jeshi la Irani. Hakuchukua isipokuwa masaa tu ya kuhesabika, nchi ishachukuliwa, nchi ikabebwa ndani ya muda mfupi tu, nchi ikabebwa. Kusema tu sitakuona Irani, sitakuona nini, nchi ikabebwa. Ikawa sasa hivi sio nchi ya kujitawala tena. Sasa ni nchi ambayo yatakiwa kufuata Marekani ataka nini na Mwingereza ataka nini, Marekani ataka nini na Mwisraeli ataka nini. Sasa Katika namna ya hivi vita ingekuwa itakavyokuwa vingepigwana tu, yani lazima vingalitokea. Yani kulikuwa hakuna namna, wala tusingekaa tukaota kwamba hivi vita visingekaa vikatokea, vingetokea tu. Uwezo wa kutokea, nafasi ya kutokea ilikuwepo. Kwa nini? Kwa sababu anachokitaka Marekani ni kutawala nchi zote, na ndio utaona mpaka leo watu wakihubiri kwamba hatuko katika ukoloni. Sio kweli, tuko katika ukoloni, lakini ukoloni wa kisasa. Ukoloni ule wa zamani, hatuna ukoloni ule wa zamani. Ukoloni tuliokuwa nao ni ukoloni wa kisasa. Kwani kuna nchi ngapi duniani leo? Nchi gani? Nchi ngapi duniani ziko chini ya Marekani? Nchi nyingi duniani zinaendeshwa na mfumo wa nani? Na mfumo wa Marekani. Nchi ngapi duniani zinaendeshwa na mfumo wa nani? Wa Israeli. Na tabaan, usijidanganye kwamba Israeli ukazani ni taifa dogo. Israeli ni taifa kubwa duniani, taifa number one duniani, taifa kubwa duniani ni Israeli kiteknolojia. Hakuna taifa dunia nzima iliyoendelea kama taifa la Israeli. Hakuna. Sio kwamba Wairani wanapigana na nchi ambayo kwamba ukitajiwa Israeli waona nchi. Hapana. Israeli ni nchi ya maana sana. Wana teknolojia ya hali ya juu, wana uwezo wa kijeshi wa hali ya juu. Kwa hiyo kupigana nayo kujitoa nini? Kujitoa muhanga. Ni kuhakikisha unaokoa nchi yako, lakini sio nchi ya kubeza hata kidogo. Leo vitu vyote mnavyovimiliki duniani, vyote hizi, sijui TV, masaa, masimu, hivi vitu vyote mnavyomiliki ni teknolojia ya Israeli. Israeli anaweza kukua kwa simu yako ulioshika. Ni mtu ambaye sio mtu ambaye yani wewe waweza kumwaza ni mtu tu kwamba ameamka asubuhi Israeli ndio yuko namna. La, Israeli ni mtu mwenye teknolojia ya juu. Kila tunachokitumia leo sisi ni Israeli. TV yako unapoenda kukaa ukaiwasha na remote na control ni Mwisraeli. Miamala ya fedha unafanya baina ya simu yako na nini ukaona umerelax katika maisha ni Mwisraeli. Teknolojia kubwa tuliyokuwa nayo duniani sio Muamerika wala sio nani, ni nani? Mwisraeli. Kwa sio taifa dogo. Na sisi hatubezi kwamba ni Israeli kwamba ni taifa ambalo halina manufaa yoyote katika dunia ya leo. Haiwezekani, ni taifa la manufaa, la mambo yake, la manufaa katika baadhi ya watu wake, lakini haina maana kwamba ni taifa ambalo haliwezi kufanya makosa au ni taifa ambalo haliwezi kutenda makosa makubwa makubwa kama iliyoyatenda. Sasa hivi huwezi kuamini kwamba katika namna ya vita na hivi vita vingepiganwa, lakini ilikuwa ni sababu kubwa baada ya kuona kwamba waliweza kuwadhoofisha Hizbullah katika Lebanoni. Israeli alipoona nimemzoofisha, nimemzoofishaje? Tekniki ilikuwa nimeua viongozi. Kwa hiyo nikitaka kuwashinda na nikitaka kutawala ni lazima niue viongozi. Ndo akaenda akawafyeka viongozi wa Hamas. Ndo akahamia Iran sasa. Kwa bahati mbaya bwana, kama nilivyokuambieni kwamba Mwisraeli ni teknolojia yake ni hali ya juu sana. Na ukitaka watu wenye intelijensia ya juu duniani ni Mwisraeli. Israeli ndo ana, yani tuseme mtu mwenye nafasi ya upelelezi mkubwa, mtaalamu wa upelelezi duniani ni Israeli. Israeli ana, kama kuna nchi inamiliki information hapa duniani, Israeli anamiliki information kubwa. Israeli kama ni nchi ambayo ikihitaji kupata information kirahisi hapa duniani ni Israeli. Zinaweza kupata information kirahisi. Amewekeza kwa ni nchi ambayo imeendelea vibaya mno. Usishangae nikikwambia hata Marekani kwenye masuala ya intelijensia wanamtegemea Mwisraeli. Lau ili Marekani aweze kufanikisha shambulio kwa uzuri zaidi, kwa shambulio likaeleweka zaidi, lazima amtegemee Mwisraeli kwenye target zake. Kwa Israeli ni taifa pia lina nguvu yake, lina jeuri zake, lina power yake. Na zile jeuri zile ndizo zinazomsukuma. Ile power ndio inayomsukuma. Ndio utaona hata wale Waarabu wenyewe wanahisi wakiwa na Marekani wako na Marekani, Qatar, Saudia na nani, wanadhani wao wakiwa na Marekani wako salama. Yani wao bora waishi chini ya Marekani, lakini kuliko kuishi chini ya nani? Chini ya Israeli.
Ndio maana unaona pale wanaishi naye, lakini hawana muamala naye sana na Muisraeli, wana muamala sana na nani? Na Marekani. Na aliyetia kambi za kijeshi za Marekani zinapatikana katika nchi za Kiarabu, ni kambi za Kimarekani ndio zimewekwa. Lakini ukiangalia sio mchezo wa sawa sawa sana, kwa sababu Marekani na Muisraeli ni kile kile tu, kitu kile kile tu. Yaani alitakalo Muisraeli ndilo atakalolitimiza Marekani, alitakalo Muisraeli Marekani atalitekeleza. Sasa yani Marekani, kuwepo kambi ya Marekani Qatar, ile kambi usidhani kwamba ina maana, yani haina maana kwa Muisraeli, ina maana kubwa kwa Muisraeli. Wewe ndo hujui kwamba ile kambi iliyokuwa pale Marekani ina mahusiano na Muisraeli. Wewe wajua tu ile kambi ina mahusiano na Marekani. Ndio maana umeona juzi namna kile kilivyowakuta baada ya Irani kulipua zile kambi za kijeshi Mashariki ya Kati, kisha wakawa wanaendelea kuharibu maslahi ya Marekani katika zile nchi Qatar, Saudia, Bahrain, wanaharibu maslahi yote ya Marekani. Walichokifanya nini? Walitamani Marekani alitamani kwamba wale Waarabu na wao watashikwa na hasira, mabomu kutoka katika nchi zao, nao wakaanza kuingiza majeshi haraka haraka kumshambulia Muirani. Kumbe Irani alishajipanga katika vita, ikawa yeye yuko tayari na anajua wakati ashambulia zile bezi za Marekani, anajua lolote laweza likafanyaje likatokea. Lakini hawakufanya hivyo, zile nchi za Kiarabu hawakuanza kumshambulia nani? Muirani. Kilichotokea nini? Ikabidi wahamishe kuona kwamba hawa sitaona wangekuwa wajinga tukawasukuma wakaenda kupigana na Muirani, imekuwa kinyume chake. Sasa wakaamua kutoa angalao lile vyombo vyao vya ulinzi wa anga wa Saudia na Qatar, vyote mifumo ya ulinzi wakaipeleka, wakaenda kuilinda Israeli. Ile mifumo yote ikatolewa kwenye nchi za Kiarabu ikaenda kupelekwa Israeli. Lakini pamoja na yote bado Israeli ikaangamia, na bado inaangamia, na bado wanazidi kuifanya kuwa majivu. Na mifumo yote ya dunia waliopeleka ya anga, mifumo yote ya dunia waliopeleka na anga, lakini mifumo yote ile ya dunia nzima bado haijakidhi kuilinda Israeli. Bado Israeli imeangamia, bado Israeli imeteketea, bado Israeli inabadilika kuwa majivu. Lakini Mwirani hajawashambulia bado. Nani hajawashambulia? Alichokifanya kinyume chake Marekani akaamua kupeleka majasusi wa Israeli wakalipue baadhi. Mathalan hoteli iliyokuwa Saudia ikalipuliwa, kisha wakasema Wairani wamelipua hoteli yenu katika mji mkuu wa Saudia, Riyadh. Baadaye Saudia wenyewe wanafanya uchunguzi, wanajua imelipuliwa mbona na Muisraeli? Mbona Waisraeli wanatuhujumu? Mbona Marekani anatuhujumu? Mwingereza drone yake au sijui kuna chombo chake gani nimesahau, kimelipuliwa juzi. Wakati wa kulipuliwa Marekani akasema Muirani amefanya uchunguzi, anasema pana, haijalipuliwa na Muirani, imelipuliwa na Muamerika. Ina maana sasa Marekani anatafuta washirika kwa nguvu wa kuhakikisha kwamba anataka kuwaingiza katika vita ambayo yeye haiwezi tena. Vita haviwezi tena. Israeli ameshindwa kuinusuru. Ndo wale Waarabu wakaona kwamba ikiwa tu Israeli imefanywa hivi ilivyo na ipo na Marekani kwa 100%, Israeli imeshakuwa pori, Israeli imeshakuwa majivu. Sisi tuweza kupambana na huyu Mwirani? Ndio ataka kututia kasi sisi tutoke tupambane naye. Kwa hiyo vile vita na sio vidogo. Lakini sababu ya vita vile sio kwamba Mwirani alitaka kuyafanya yaliyofanyika. Sio lengo lake. Lengo lake halikuwa kuyafanya, ni kuigeuza Israeli kuwa majivu, haikuwa lengo lake. Bal lengo la kwanza ambalo nimelisema, ambalo laweza kumpelekea Muislamu kuhakikisha kwamba anaweza kuingia vitani Muislamu, jambo la kwanza ad-difa'u 'ani nafsi, ni kule kujilinda mwenyewe na kulinda watu wake. Hiyo ni namba ya kwanza, namba 1. Kwa hiyo waliamua kumshambulia Israeli na Marekani, waliamua kumshambulia na katika namna ya kujilinda, kumuonyesha kwamba sisi hatukai tukalabiriani tu kama nchi nyingine za Kiarabu. Sisi sio wala biriani tu. Sisi sio wala khubzi mikate tu, tumekaa tu kwa asubuhi wewe waanza tusubiri tule mikate.
Na wao waliangalia target nzuri ya kushabiki mwezi wa Ramadhani, pengine mwezi wa Ramadhani jamaa watakuwa busy, kwa hiyo tutawashughulikia sawa sawa. Wakati huo hawana mahusiano kabisa katika mambo ya kijeshi, watakuwa wanashughulika na mambo yao ya kiibada. Sasa wale wanaswali na wanafanya mambo yao ya kiibada na wanafunga na kazi inaendelea, kuonyesha kwamba Waislamu kama mnaweza kuchezea Waislamu basi chezeni Waislamu hao, lakini sio Waislamu sisi. Kama mwaweza kuwafanyia kitu chochote kwa Waislamu, fanyeni kwa wao, lakini sio kufanya kwetu sisi. Ile ni nguvu moja ya Kiislamu na ni hadhi na ni heshima na ni utukufu, utukufu wa nchi, utukufu wa kila raia, utukufu wa watu wale. Wamepigania utukufu wao, wanapigania rasilimali zao. Ndio nikasema hapa katika maneno anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man qutila duna mali, yule atakayeuawa kwa ajili ya kupambania rasilimali zake, fahuwa shahidu, basi huyu amekufa shahidi. Huyu amekufa katika vita ambavyo ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vita ambavyo vina radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man qutila duna dinihi fahuwa shahidu, na yule atakayeuawa kwa kuipigania dini yake, kapigania Uislamu wake, Uislamu wake unapigwa, Uislamu wake unaangamizwa, kwa hiyo akapigania Uislamu wake, akafa katika kupigania Uislamu wake, fahuwa shahidu, naye pia atakuwa amekufa nani? Shahidi. Lakini akaendelea kusema Mtume, wa man qutila duna damihi fahuwa shahidu, wa man qutila duna damihi fahuwa shahidu, na yule atakayeuawa kwa sababu tu anapigania damu ya raia wake, damu ya nchi yake, watu wasimwagwe damu, watu wasiuawe katika nchi yake, akatoka kupigania damu isimwagike katika nchi yake, akapambana akauawa katika mapambano yale, mata shahidu, atakuwa amekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man qutila duna ahlihi fahuwa shahidu, na yule atakayeuawa kwa kupambania familia yake, pambania familia yake, anailinda familia yake, yuko katika mapambano, anapambana kuilinda familia yake, akafa katika njia hiyo, fahuwa shahidun, basi atakuwa vile vile ni nani? Ni shahidi. Kwa hiyo utaona sababu ya kwanza katika Uislamu ambayo inamruhusu Muislamu kuingia katika vita na kuingizwa katika vita na akaingia katika vita, sababu ya kwanza ni adifau anin nafsi, ni kujilinda na kulinda raia, kujilinda we mwenyewe na kulinda raia wako. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kwanza iliyowasukuma Wairani kuingia katika nini? Katika vita vilivyoingiwa. Lakini sababu ya pili, daf'ul udwani, kujikinga na uadui, kuhami uadui. Hii ni sababu nyingine ambayo yaweza kukupeleka. Kwani Muamerika na Muisraeli walikuwa wanataka nini kwa Irani? Ni uadui tu, na ndio maana wakaanza kumpelekea mashambulizi. Na ukitaka kujua walikuwa wako serious, walikuwa wako serious sawa sawa, kwamba kuhakikisha wanakwapua rasilimali za Irani kama hawataki vita, kuhakikisha kwamba nyinyi taifa zima mtakuwa chini yetu na rasilimali zenu yote nyinyi mtakuwa chini yetu. Walifanyaje? Wamefanya kitu ambacho duniani hawakufanya. Jambo la kwanza, walichukua meli kubwa kubwa za Marekani za kivita ambazo hazikupata kutumika kuelekea sehemu yote katika vita, wakazipeleka Mashariki ya Kati. Meli zile ukiziona ni vita vya dunia, wakazipeleka zile. Lakini al-Imamu Khamenei yeye alimwambia nini Muamerika baada ya kupeleka mambo yote yale, kupeleka silaha zote, kupeleka kila kitu, akamwambia nini? Akamwambia hizo ni show tu, nenda kafanye maonyesho sehemu nyingine. Sisi kwetu au maonyesho tu, kutuletea mameli makubwa makubwa ya kivita, kutisha, kawatisha wengine, lakini sio sisi. Sisi unatuonyesha maonyesho tu hayo, na ukitaka kujua maonyesho subiri, we anza tu muda wote, tutakuonyesha kwamba maonyesho tu, tutakuonyesha hamna kitu hapo, maonyesho tu, tutakuonyesha nguvu tuliokuwa nayo. Fi'lan, si wakaanza. Hebu kaulizeni zile meli za kijeshi sasa za kivita ziko wapi? Hakuna kitu. Meli za kivita na vifaa vyake na watu wake hakuna, vyote vimefyekwa. Bali sio tu ulivyovileta na vile pia ulivyovipaki kwa miaka yote.
Katika nchi za Kiarabu, vyote vikafyekwa, ulivyopaki kwa miaka yote pia wakavifyeka. Marekani akawa ana haha atumie bezi ya nani? Akienda Hispania, kaomba nitumie bezi hapo Hispania, akaambiwa sisi hatutaki, usitumie bezi yetu, hakuna kutumia nchi yetu kuishambulia Iran. Kwa nini? Kwa sababu wameona majibu. Kwa sababu lau hata wale Waarabu wenyewe zile kambi zao za Kiarabu za kijeshi za Kiarabu, lau ingethubutu kupeleka hata kitu kimoja tu kuishambulia Iran, pia zingekwisha. Sasa nani yuko tayari kuihatarisha nchi yake kwa kuihatarisha nchi yake kwa Mwirani? Nani yuko tayari kuiuza nchi yake kwa Mwirani? Mambo yameenda hivyo, na ni mambo tabaan, hatushabiki vita, lakini nataka kuambieni ni kwamba sababu kama lau Mwirani angekuwa anataka vita angalifanya, lakini sababu zilizompelekea kumuingiza vita za kisheria ndizo hizo zimemsukuma katika kuingia katika vita. Kwa hiyo sababu nyingine, dafuul udwani, nimesema kujihami na uadui. Kwa hiyo wamejihami na uadui wa Israeli, wamejihami na uadui wa Muamerika. Kwa hiyo lazima wangeingia katika vita ili kuhakikisha kwamba wanajilinda na uadui wa Marekani, wanajilinda na uadui wa nani? Wa Israeli. Hiyo ni sababu nyingine ya pili. Lakini sababu nyingine, wataaminu alhurriya, vile vile ikiwa vita vitakusukuma kwa sababu hii, taaminul hurriya, uhuru, kwa maana ya kwamba lau walichokuwa wanataka wale Marekani na Mwisraeli kuhakikisha kwamba Irani haiko huru, nchi isiwe huru ile, kuwapokonya uhuru wao. Sasa tutawapokonyaje? Lazima tuwatishie wasipokubali kukubaliana na matakwa yetu, tutengeneze mikataba yenye matakwa yetu na watie saini wakubaliane na matakwa yetu, manake wasiwe na uhuru na nchi yao. Sasa ikiwa wewe wataka kunyimwa uhuru wa nchi yako, in katika sababu yapelekea wewe kuingia katika vita, ni sababu ya kusukuma wewe kuingia vitani. Kwa hiyo taaminul alhurriya, hii ni sababu nyingine ambayo kwa Wairani imewakuta, kwa maana mkataba wameomba, wamekaa vikao vya mikataba, Muisraeli na Marekani wanawapelekea mkataba Muirani kwamba sisi tuna mambo kadhaa, twataka mia saini mambo haya, mkikubaliana na sisi basi hatutowapiga vita, hatutowapiga nyinyi, sisi ndo wababe wa dunia, hatutowapiga. Sasa wakiangalia Wairani wakipekua yale masharti, waona hakuna uhuru tena wa nchi, sio nchi tena ile, takuwa tayari koloni la Marekani au koloni la Israeli. Wakasema hatuko tayari kusaini kama vita vianze. Kwa hiyo taaminul hurriya, kwa hiyo kutaka ule uhuru wao wakaingia vitani, kutaka ule utu wao uheshimiwe wakaingia vitani, kutaka nchi yao iheshimiwe wakaingia vitani, kutaka kulinda rasilimali zao wakaingia vitani. Kwa hiyo hizi sababu ambazo zikawaingiza nini vitani. Kwa hiyo sababu nyingine ya tatu, taaminul hurriya, ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na uhuru wao, wanapigania uhuru wao. Sababu nyingine ya nne, wa himayatul huquqi, kulinda haki zao za nchi yao. Nchi kama nchi ina haki zake, raia kama raia wa nchi ile wana haki zao, uongozi kama uongozi wa serikali au wa nchi husika wana haki zao. Sasa ikitokea wanatakiwa kulinda haki zao za msingi za kisheria za kiwanadamu, ikilazimu kuingia vita kulinda maslahi hayo, basi wataingia vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kaelekeza mambo haya kuhakikisha kwamba watu wanajilinda, watu, nchi zinajilinda, watu wanajilinda, wanajilinda wao na raia wao, wanajilinda wao na rasilimali zao, wanalinda wao haki zao, wanachunga wao. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ndani ya Qur'ani, anasema walau la dafu Allah, na kama sio Mwenyezi Mungu, walau la dafu Allah nini, annasa ba'dhuhum bi ba'dhi la fasadatil ard. Lau Mwenyezi Mungu asingalitaka Wapatikane jamaa, wapatikane kundi, wapatikane watu ambao wanawalinda watu wengine, wanawapigania watu wengine, wanapambana kwa ajili ya watu wengine, ingeangamia ardhi. Lau wasingalipatikana watu kataifa kama la Irani, yani anakuja Marekani aje tu aanze kushambulia Irani, achukue kila kitu, kisha achukue kila kitu afanye tu. Sasa Mwenyezi Mungu, iwe Mwenyezi Mungu hajaweka, iwe Mwenyezi Mungu hakuruhusu katika Uislamu kwamba pawepo na watu wale wenye kujilinda, wale watu wenye kulinda rasilimali zao, basi Mwenyezi Mungu anasema ardhi ingeangamia. Lau Mwenyezi Mungu asingalituwekea sisi Waislamu sheria ya kujilinda sisi, sheria ya kujilinda sisi, sheria ya kulinda rasilimali zetu, sheria za kulinda utu wetu, sheria za kulinda haki zetu za msingi. Lau Mwenyezi Mungu asingetuwekea mapambano haya ya vita, Mwenyezi Mungu asingeruhusu vita, tukapambana kwa ajili ya kulinda raia wetu, tukapambana kwa ajili ya kujilinda sisi, tukapambana kwa ajili ya kulinda rasilimali zetu, basi Mwenyezi Mungu anasema ardhi ingeangamia. Ardhi ingeangamia. Ardhi ingekuwa na uharibifu mkubwa. Kwani leo ni mara ya kwanza Marekani kuingia vita? Aliingia vita na nani? Na Vietnam. Aliondoshwa kwa gobore tu. Alipigana vita na wa Vietnam mpaka wakamuondosha. Mpaka wakamuondosha mwenyewe tu akaondoka. Sasa ile ni sunna ya Mwenyezi Mungu. Na ile ni agizo la Mwenyezi Mungu. Yaani mwanadamu katika sheria ya Uislamu anatakiwa kujilinda. Lakini Uislamu haukutumi wewe kuanzisha vita. Uislamu unakutuma wewe kujilinda. Kujilinda, kulinda watu, kulinda raia yako, kulinda mali yako. Uislamu unakutuma namna hiyo. Na taban sala la vita sio sala dogo. Sio sala dogo, sala la vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa nyinyi Waislamu vita, wa huwa kurhun lakum, na hamvipendi. Yani kwa kweli kabisa hakuna ambaye anapenda vita, lakini mmefaradhishiwa vita na Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kulinda utu wenu, kwa sababu ya kulinda rasilimali zenu, kwa sababu ya kulinda nchi zenu. Ndio maana utaona Uislamu unakwambia Uislamu umekupa kanuni, hubbul watan minal iman, hubbul watan minal iman, kupenda nchi yako katika imani. We ukiwa hauipendi nchi yako hauna imani ya sawasawa. Imani ya Uislamu wa sawasawa ni kuipenda nchi yake. Akiipenda nchi yake atalinda raia wa nchi yake, atalinda rasilimali zake, atalinda utukufu wake na atalinda haki zake. Unaona Uislamu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kutiba alaikumul qitala, mmefaradhishiwa vita, kuingia vitani, wa huwa kuruhun lakum, na ni jambo la kukuchukizeni, ni jambo msiolipenda. Kwa sababu kuingia vita, wajua mimi naingia vita naweza nkafa, naingia vita naweza kuuawa. Vita sio swala nini? Swala la rahisi, hamlipendi. Na ndio Mwenyezi Mungu akawaambia wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, huenda nyinyi mkachukia hivyo vita kuviingia, kumbe kuviingia hivyo vita ni kheri kwenu nyinyi, ni kheri kwenu nyinyi kuliko kukataa kuingia katika hivyo vita. Sasa leo wasingeliingia Wairani wangalikuwa ni watumwa wa nani? Wasingekubali, wangekubaliana na ile mikataba. Maana yake wasingepambana na Marekani, wasingepambana na Israeli. Maana yake ni nini? Wangekuwa tayari wao ni watumwa wa Marekani na ni watumwa wa Israeli. Nyinyi fanyeni kazi, maslahi tuleteni sisi, rasilimali za nchi yenu zote, rasilimali, na nyinyi ni wafanyakazi tu. Tuko pamoja? Na nyinyi nani? Ni wafanyakazi. Kwa hiyo raia wote wa Irani ingekuwa kazi yao ni kuwatumikia Waisraeli na kuwatumikia Wamarekani, na rasilimali zote zilizokuwa ndani ya Iran ni rasilimali za Muamerika. Kwa hiyo lazima, ndo unaona, ndo Mwenyezi Mungu anasema mwaweza mkavichukia, mkachukia, lakini nini? Ni shari kwenu, ni jambo baya kwenu nyinyi mkichukia kuingia vita, ni jambo baya.
Bal akasema hicho hicho mnachokichukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, lakini mwaweza mkakipenda kitu kikawa shari kwenu nyinyi. Si mwaona hawa nani? Mmeona Saudia, mmeona Qatar, mmeona Bahrain, si wamependa kuungana na nani? Na Muamerika, na kumtenga nani? Muiran. Kwa kuwa nini? Kwa sababu waliona wamevutiwa sana, wamependezewa sana na kujiunga na Marekani, wakihisi ni kheri kwao. Lakini leo wamekuja kugundua kwamba sharrun lahum, kwamba hiyo ilikuwa ni baya sana kwa wao. Kwa nini? Ikiwa sasa tizama, Marekani katoa mifumo ya anga ya ulinzi kaipeleka Israeli, kisha nyinyi kawaacha bila mifumo ya anga. Maana yake nini? Maana yake nyinyi sio chochote kwao. Lakini mnalipa kiasi gani? Hivi mwajua hizi nchi za Kiarabu zamlipa kiasi gani Marekani? Katika kwa sababu tu ya anga ya ulinzi wanalipa pesa za kutosha, pesa za kutosha kabisa, pesa za maana kabisa. Lakini leo wameondoshewa ile mifumo ya ulinzi ya anga, imepelekwa Israeli. Nayo pia Marekani, nayo pia Mwirani akasema pamoja na kuipeleka haiwezi kuwasaidia, haiwezi kuwasaidia Israeli. Madamu Israeli waliamua na waziri mkuu wakati anaamua walikuwepo Waisraeli na hawakuandamana kupinga, sisi kupigwa, acha na wao waendelee kupata. Tuelewana sawa sawa. Lakini kuingia katika vita kwa hizo sababu za lazima za kupelekea kuingia katika vita, lau ukiingia katika vita, kwa sababu tumesema ni jambo ambalo kwa sababu hizo za msingi ni sababu ambazo za kisheria na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea kwamba sisi lazima tujilinde, ni jukumu letu kujilinda. Sasa kule kuingia katika vita, ikiwa utakataa wewe, wakati huo huo wewe wauawa, wa nchi yako yauawa, rasilimali zako zaporwa, uhuru wako watoeshwa, ukashindwa kuingia katika vita, maana yake wewe hukumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndo Qur'ani, Wairani wakafata maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul, enyi mlioamini mwitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake, idha da'akum lima yuhyikum, akikuiteni katika jambo lenye uhai wenu, lenye maisha yenu. Masala ya kuinusuru nchi yako ni masala ambayo yana uhai wako wewe na jamii yako. Kuinusuru rasilimali yako ni kunusuru maslahi ya nchi yako. Kwa hiyo ukiingizwa katika vita kwa sababu hizo za msingi, vita hiyo ni ya sawasawa kama walioingia wa Irani. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tujua anasema la ikraha fi din. Mtu kuingia katika sala la vita ni sala gumu, sala gumu. Yani hata katika nafsi yake aona kwamba mimi najilazimisha, nitaingiaje katika vita? Kuna maafa yanapatikana katika vita, ni jambo zito sana hili. Kuliingia ni jambo zito, sio jambo jepesi. Qur'ani yatuambia nini? La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Panapopatikana uongofu na upotevu, yani wewe umeona kabisa hapa pana uongofu, kuingia kwenye vita pana uongofu na kuacha pana upotofu, ingia katika vita. Umeshapambaukiwa wewe, ushajua la kufanya. Hapo wajibu wako wewe kuingia katika nini? Katika vita. Lakini vita vyenyewe katika Uislamu nao pia vikaweka mipaka, pamoja na kupata ruhusa ya kuingia katika vita, lakini Uislamu ukaweka nini? Mipaka yake katika vita. Miongoni mwa mambo Mwenyezi Mungu anasema faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Qur'ani inasema atakayekufanyieni uadui, mtakayepigana naye katika vita kwa sababu ya ule uadui, namna atakavyokufanyeni mfanyeni hivyo hivyo. Qur'ani yakutaka mipaka ya vita, atakavyokufanyeni yule adui wenu katika vita mfanyeni hivyo hivyo, lakini usizidi, usizidi.
Ndo Qur'ani ikasema ili kukwambia kwamba usizidi. Qur'ani ikakwambiaje kukwambia kwamba usizidi utakapowalipizia katika uadui wako? Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kama nyinyi mwapambana na wanajeshi, pambaneni na wanajeshi. Kama hawakuua raia, wanapigana nyinyi na nyinyi kwa kiwango cha kupigana na wanajeshi, basi na nyinyi piganeni, kabilianeni na majeshi yao. Sasa sio nyinyi katika kiwango cha kukabiliana na majeshi, wao watumia jeshi na nyinyi pia mwauana kwa mfumo wa majeshi, kisha nyinyi mwataka kuwakimbilia kuwaua raia. Ila ikifikia hatua adui hasikii maumivu, yeye anaua raia wenu, anaua watoto wenu, kama mlivyoona. Cha kwanza Uislamu wa Irani, Waislamu wa Irani, cha kwanza chokifanya katika mashambulio ya kwanza ya Marekani na Israeli, waliangamiza shule tatu. Shule watoto, waliua watoto kweli kweli, na wakatoa wale watoto idadi yao takriban 700 na something, wakatoa na wakaeleza kabla hawajajibu, wakazungumza, jamani, mnaona jambo la kwanza wamemwataki kiongozi, wameua kiongozi, si sawa? Hiyo namba 1. Namba 2, wameua watoto wetu, wamelipua mashule. Qur'ani inasemaje? Watakapokupigeni wapigeni kwa mfano walivyokufanyaje, walivyokupigeni. Haya, leo unataka unasema Irani anashambulia kila mahali Israeli, kwani wao walikuwa wakishambulia, walikuwa wakichagua? Wairani wameahidi kuigeuza Israeli majivu na wanafanya kweli. Haya, kwani wao walikuwa wangepata fursa ile ya kuileo Israeli angepata fursa ya kuigeuza majivu, angaliacha? Ukiwa kuna maslahi yake kuigeuza majivu, angalifanya. Mashambulizi anafanya Israeli kwa ni madogo, makubwa. Anafanya mashambulizi makubwa. Kisha wewe utaka, na hata mwanzo wakati amefanya mashambulizi ya kwanza Muirani kujibu, nchi zote duniani zamwambia asijibu, asijibu, amejibu kwa nguvu kubwa, usijibu kwa nguvu kubwa, mbona unatumia nguvu kubwa? Nguvu ndogo ni ipi? Nguvu ndogo ni ipi ambayo mwataka nyinyi dunia nzima kwamba eti Muirani atumie nguvu ndogo kukabiliana na Muamerika na Muisraeli? Hiyo nguvu ndogo ni ipi ambayo yafaa? Kwa hiyo utaona kwamba Uislamu umetupa kwamba hata kukabiliana nao ni kwamba lazima tukabiliane katika vita kwa namna wanavyotukabili. Lazima tuwajibu kwa vile wanavyofanya, tuwajibu kwa namna walivyo, namna walivyoviweka vita, na sisi tutaviweka hivyo hivyo viwe namna hiyo. Lakini vile vile Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, fa in itazalukum falam yuqatilukum wa alqaw ilaykumus salama fama ja'ala Allahu lakum alayhim sabila. Leo watu wanapigania kwamba vita vistop. Dunia nzima inawaambia Irani wastopishe vita. Dunia nzima inawaambia Irani sasa acheni, imetosha. Lakini je, sheria ya Kiislamu kutosha katika vita kwa yule aliyokuanzisha? Kwani si mliona kwamba majemedari ya jeshi la mapinduzi na jeshi la Kiislamu la Irani kabla ya vita, kabla ya kuanza kushambulia walisema nini? Walisema nyie mtakapoanzisha vita sisi ndo tutaamua itakavyoisha. Yaani nyinyi mtafanya maamuzi ya kuanzisha vita na sisi kama Waislamu tutaamua namna vita isheje. Sasa leo Ujerumani na nchi gani, nchi nyingi duniani zamtaka Muirani asimamishe vita. Lakini kumbe Muirani anaweza kusimamisha vile vita. Lakini anawezaje kusimamisha vile vita? Anaweza kusimamisha vile vita kwa taratibu za Kiislamu. Kama walivyovianzisha vita kwa taratibu za Kiislamu, na vile vile watavimaliza vita kwa taratibu za Uislamu. Sasa taratibu za Kiislamu ni zipi za kumaliza vita? Qur'ani inasema, Mwenyezi Mungu anasema fa in i'tazalukum falam yuqatilukum, ikiwa watajitenga sasa, watasema hapana, tutaki vita tena. Sio tu wakasema falam yuqatilukum, ikawa hawakukupigeni vita, ikawa hawajaendelea na kupigana vita, ikawa wamestop, hawapeleki tena mashambulizi, Yani wamejitenga na vita, hawataki tena vita, na wamesema hambali na kukataa vita, hatuendeshi mashambulizi, wakaacha. Bal Qur'ani nasema wa alqau ilaykumus salama, na wakanena kwa matamshi yao kwamba hatutaki vita tena. Sio nyie mkawasemee, sio yani mwenye kupigana vita ni Muisraeli na Marekani, kisha eti Mwisraeli na Marekani amtume Uturuki akamwambia enda akamwambia Irani aache vita. Sio hivyo, kwa sababu wakati mnaanzisha sio Mturuki aliambiwa muanzisha. Na pia mkitaka kumaliza lazima nyie wenyewe mmalize. Jambo la kwanza muhakikishe hamshambulii sasa, na mtakapohakikisha mshambulii, na lazima mkubali kwamba tayari mnataka amani kwa midomo yenu, mtake amani. Hapo wakitaka amani vita vinasimama. Ndo Qur'ani inawakataza Waislamu, inawaambia fama ja'ala Allahu lakum alayhim sabila. Hapo hamjapewa fursa yoyote tena ya kuendelea na vita. Huo utakuwa ni uovu. Lau wakaacha wa Marekani wakasema sasa hatutaki tena, sasa Muisraeli akasema hatutaki tena, kisha aendelee baada ya wao kusema sasa amani itawale, kisha Muirani aendelee kuishambulia Israeli, huo ni uovu. Lakini mpaka sasa hajatekeleza hizi sheria za kuacha vita, ambazo sheria ni rahisi tu, ni kuhakikisha kwamba kama wao wataka vita visimame kweli kweli, ni Marekani mwenyewe na Muisraeli aache sasa kushambulia Iran. Jambo la kwanza. Jambo la pili, yeye mwenyewe azungumze kwamba jamani, sasa mimi sitaki vita tena, na ziwe zile dalili za kutokutaka vita tena zimo. Zitakapotimia basi Wairani wako tayari kuacha vita. Kwa nini? Kwa sababu hawapigani kwa mujibu wa matakwa yao, bali wanaongozwa wale na Qur'an, wanaongozwa wale na Uislamu. Wapigana kwa mfumo wa Uislamu unavyotaka wapigane, wanapambana kama mfumo wa Uislamu unavyotaka wafanyaje kupambana. Na sio mara ya kwanza Muirani kupambana na, kwani si mwajua Muirani aliingia vita miaka 8 na Saddam Hussein? Kwani Saddam Hussein alikuwa mpeke yake anampigia vita Muirani wakati apigana Iraki na Irani? Saddam Hussein vile vita ni Saddam Hussein aliamriwa kuanzisha vita na Muirani kwa amri kutoka kwa Marekani na kutoka na Israeli. Wakati ule Irani alipigana na dunia nzima. Majeshi kutoka Afrika yalienda kwa Saddam Hussein, majeshi kutoka nchi za Kiarabu yakaenda kwa Saddam Hussein, majeshi kutoka Ulaya yakaenda kwa Saddam Hussein kukabiliana tu na Muirani. Lakini Muirani aliwashinda katika vita vile, aliwapiga sawa sawa katika vita vile na akabaki mtukufu vita alipopigana kwa miaka 8. Sasa utaniambia mtu aliyopigana na dunia kwa miaka 8 eti leo atakuwa hajajipanga kupigana na dunia tena? Ikiwa alipigana na dunia miaka 8 sawa sawa, akawaweza sawa sawa, Waisraeli umo umo, Waturuki majeshi yote umo umo, na akawashinda, leo ataogopa kupambana na Marekani na Muisraeli? Eti atakuwa anaogopea taifa gani? Labda atakuwa na hofu labda na taifa gani? Atakuwa hajajipanga kukabiliana na mataifa mengine kivipi? Ndio mtaona kwamba juzi wametangaza mpaka silaha wanazotumia mpaka sasa Marekani, Mwirani, silaha wanazotumia mpaka sasa ni silaha za zamani za miaka 1960 ndio zinazotumika. Miaka 1960 ndio zinazotumika mpaka sasa. Hajatumia silaha zake za kisasa mpaka sasa hajatumia. Na anawaeleza dunia, anasema jamani, huko tunapokwenda sasa mtatulazimisha. Na mliona alijaribisha moja tu katika matumizi ya silaha ambazo hajawahi kuzitumia, alijaribisha silaha moja tu. Alipojaribisha silaha moja, Mwisraeli akasema ametumia silaha ambayo Umoja wa Mataifa duniani hairuhusiwi kutumia silaha hiyo. Haya, silaha gani? Kaulizwa silaha gani Mwisraeli? Hawezi kuitolea majibu kwa sababu huijui, hawezi kusema. Kwa hiyo nchi zote duniani hazijamsikiliza kwamba Muirani kuna silaha moja kaitumia ambayo hairuhusiwi kimataifa. Haya, aulizwa silaha gani? Hana. Silaha gani? Hana. Lakini Muirani aliwaambia kwamba nataka kufanya uzinduzi usiku wa leo. Leo usiku wa leo nitazindua. Ndio mtaona makombora yenyewe na vituko. Latolewa kombora la kata viuno.
Mkilishangaa kile watu wote walikuwa wakichukua video tu, yakipita Waisraeli, watu wa nchi za Kiarabu wachukua tu video namna yale makombora yanavyotembea. Lingine laja kama mfuko wa uzazi, lingine laja kama waona kama king'ora na nini chapita. Yaani watu walikuwa wachukua video mbalimbali. Lakini Muirani alisemaje? Usiku wa leo nataka dunia nzima ifurahie. Na kweli watu walikuwa furahi, watu wachukua tu kama wanaona wampata mahali kuangalia movie ya bure, waangalia. Lakini saa hiyo washabikia yale makombora tu, hawakujua akishuka chini yatakuwaje. Sasa kushuka chini yatakuwaje? Ndo katizameni Israeli. Vita sio jambo zuri. Na Uislamu katika vitu ambavyo unavyopinga vita. Uislamu unapinga katika vitu ambavyo Uislamu ukubaliani nao ni kuanzisha vita. Uislamu katika kitu ambacho unakana kwa 100% ni kuanzisha vita. Lakini Uislamu katika jambo ambalo linaimiza sana, ukiingizwa vitani katika sababu za msingi, ingia, kwa sababu wewe utakuwa umefia katika njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kipigania leo Tanzania yako, la samaha Allah, Mwenyezi Mungu atuepushe, aendelee kudumisha amani. Lakini ikitokea lau kuna nchi inataka kuivamia, kuipigania nchi yako ya Tanzania, kuinusuru, ni wajibu wako. Ni wajibu wako. Ni wajibu, yani ni lazima katika Uislamu, ni lazima uitetee Tanzania yako. Uislamu ni wajibu kulinda rasilimali yako kama Mtanzania. Uislamu ni wajibu kulinda utu wako kama Mtanzania.